Unamuona mwanadada huyu pichani, bibie huyu anaitwa Anna Marie Crocker, alikuwa mwalimu wa shule ya msingi huko Wisconsin. Umri wake ni miaka 33. Ameshtakiwa kwa kuwanyanyasa wanafunzi kingono na kumwamsha mwanafunzi wakati wa usingizi akiwa uchi kabla ya kumnyanyasa kingono mtoto wa miaka 13, huku rekodi za jela zikionyesha anazuiliwa kwa dhamana ya dola 500,000. Mashtaka hayo yanakuja chini ya mwezi mmoja baada ya Crocker, ambaye alifanya kazi katika shule ya msingi ya Riverview huko Silver Lake, Wisconsin, kushtakiwa kwa unyanyasaji wa kingono kwa watoto wa daraja la kwanza, kujamiana na mtoto aliye chini ya umri wa miaka 13, pamoja na kupatikana na video chafu za watoto akiwanyanyasa kingono. Kwa mujibu wa taarifa ya mwezi uliopita, waathiriwa wanaodaiwa kuhusiana na kesi ya awali ya Crocker walikuwa wanafunzi wa sasa na wale wa zamani wa shule ya msingi, idara ya sheriff ya kaunti ya Kenosha ilisema taarifa hiyo. Kulingana na malalamiko ya uhalifu, naibu wa sheriff aliitwa kwenye nyumba hiyo huko Twin Lakes Oktoba 8 na mama wa mtoto aliyenyanyaswa kingono, ambapo alimpigia simu akidai mtoto wake wa miaka 13 alilazimishwa kufanya mapenzi na mwalimu huyo. Mtoto huyo wa miaka 13 alidai kwamba unyanyasaji wa kijinsia ulifanyika wakati wa majira ya baridi, wakati alikuwa nyumbani kwa Crocker kwa ajili ya kulala na baadhi ya marafiki. Kulingana na malalamiko hayo, mvulana huyo alidai kuwa alikuwa amelala kwenye kochi katika chumba cha chini cha ardhi wakati Crocker, ambaye alikuwa uchi, akimwamsha na kumvua suruali kabla ya kumnyanyasa kingono. Una maoni gani kwa hiki ambacho kimeendelea kwa madamu huyu kuweza kuwanyanyasa watoto wadogo kingono? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu bibi huyu ambaye ametiwa mbaroni kwa kuwanyanyasa wanafunzi kingono.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.